Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha kama kawaida. So guys, leo niko kwa nyumba bado. Today ni Jumapili by the way. Yeah, nimekaa tu hapa nikaona tu nimewamiss na nikajua tu wengine maybe sasa mmepumzika kwa manyumba, ni poa tupige mshene 1 2 3 ili tujue kuko haje. So guys, by the way, kuna story inaendelea imetamba pale katika mtandaoni, kuna mambo inatamba sana na bado hatujajua suluhisho iko wapi, ingawa Watchdog anajaribu sana kufuatilia hiyo story na tunajua kana kwamba very soon tutakuwa tunajua nini ilisababika, ni nini yenye ilifanyika, ni nini, nani wala nani alihusika katika hiyo kifo ya ule mtoto wetu ambayo ni Chira, Brian Chira. So guys, by the way, mimi kuna kitu yenye ambayo inanishangaza na pia ningetaka hata nyinyi tujadiliane, tujiulize maswali. Hapa tunaona Baba T. Baba T alikuwa anachangisha pale kwa ile matanga yenye ambayo ni ya Chira. Sasa basi, baada ya kuchangisha hiyo matanga, si tuliona tumezika Chira, hiyo mambo imefanya nini? Imeisha. Lakini ile kitu inanishangaza ni kwa nini apei Shosho nafasi ya kuomboleza. Juu tunaona Baba T kila saa anafuatana na Shosho, kila pali ako na Shosho. Yaani Shosho hata na time hata ya kuomboleza mjukuu wake. Ai! Sijui kama mmejiuliza venye mimi nimejiuliza maswali. Juu mimi ninashangaa nini yenye ambayo inaendelea? Juu Baba T shwari, wewe ulifanya kazi yako, kama ulifanya kazi yako basi yenye ulifanya, tenda wema enda zako. Wewe bado unafuatana na Shosho, mimi sijui nini nauliza Shosho, unafuata Shosho, tena tunaona pale kwa TikTok umefungulia Shosho paka account ya TikTok. Shwari. Wadaku wenzangu, hebu tuulizane hapo. At sasa Shosh amefunguliwa TikTok account na Baba T. Imagine. Yaani kwa miaka ya Shosho bameamua paka muingize ndani ya mtandao. Yaani Baba T, mimi nataka tu nikuulize shwari. Hiyo ni heshima umefanya katika huyu mama shwari? Hiyo ni heshima umefanya ama tu umetaka tu sasa kumiharibia life yake kabisa? Unataka kuniambia kabla Shosho hajaingia kwa mtandao kufunguliwa account ya TikTok, sasa alikuwa anakula? Si mama amekuwa akiishi maisha yake mzuri sana. Ati sasa unamfungulia account ya TikTok? Yaani sasa unataka tu pia yeye chenye kilimaliza kijana yake pia yeye mummalizie hapo. Ama nini yenye ambayo inaendelea? Mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Juu hawezi kuwa kama Huyu mama hata kama unajifanya unamsaidia, hapo hujamsaidia. Hiyo umri yake sasa unamfungulia account ya TikTok unataka afanye nini? Yaani ndiye asipate na time kabisa hata ya kutafakari, ya kukaa chini aomboleze mjukuu wake. Unamuingiza pale ndio mzidi tu kumweka machungu ndani mwake. Juu ndio maana ingia pale katika ile TikTok, eh? Aanze kuona, Kila saa aanze kuona mto venye pale watu wanazidi tu kuongea kuhusu mtoto wake, aanze tu kuona zile vitu zenye mtoto wake alikuwa anafanya, aanze kuona zenye zote zenye zinaongelewa, hakuja aone KAMACHA aliongea nini, aone fulani aliongea nini kuhusu mjukuu wangu. Unadhania huyu mama si pia mnataka kumuua? Ama fans zinasema vibaya? Nyinyi mliona ni ungwana huyu Shosho afunguliwe akaunti ya TikTok? Baba T, yaani wameangalia tu kabisa kabisa ile kitu unaweza saidia nayo Shosho ni kumfungulia akaunti ya TikTok surely. Ungewacha Shosho aendeleze life yake venye alikuwa anaendelea. Shosho ako na mabeste zake pale nyumbani, ako na watu wenye ambao anaweza ongea nao pale nyumbani. Kila saa unafuata Shosho, unafuata Shosho, unamfuatia nini? Na Baba T nataka tu hebu tuulize pia hapa. Na Baba T kweli anangi girlfriend ama anangi bibi? Unajua mimi ninashtuka sana. Juu tumeona pale Baba T amepatiwa nini? Bamepewa nini ya kwenda Mombasani. Juu mimi ninajua tu vizuri, skora ukipewa tu sponsorship yoyote lazima utaulizwa kama uko na bibi, munaandamana na yeye. But Baba T pale tumeona unaenda na Shosho Mombasa, uende hata na girlfriend wako, uende hata na bibi yako. Baba T, nini unaendeleza? Juu hebu mafans hapa tu tuulizane tu ukweli. Yaani huyu Baba T yeye ana girlfriend wake mwenye wangeenda naye pale Mombasa na Shosho na watu wengine. Ilikuwa lazima. Alafu tunaona pale Shosho anaingia ndani ya maji, Baba T uko hapo ndani ya maji, yani una swim ndani ya maji na Shosho. Seriously?
Nakaa tu hivi ninajiuliza mpaka nikajiuliza, ama Baba T pia wewe ama umependa ama umefall in love na Shosho ndo nashindwa cha kusema. No. No. Ama kuna ka feeling kako na Shosho, sema ukweli. Kaa wazi juu mimi ninashangaa. Sasa unaingia ndani ya maji na Shosho. So ungechukua hata girlfriend wako tuone tu pale mmeingia ndani ya maji, at least una swim na demu wako. Yeah? Kenya mtanimaliza mimi. We. Ah. Guys. We, mimi hapo na hapo wenyewe nimeshindwa kuelewa. Yaani Baba T, wewe umeshindwa tu mrembo yoyote tu obebana, hata songechukua kwa wenye ambao wanakuambia wanakutaka kutoka TikTok. Songechukua hata mmoja at least muandamane na yeye, at least tuone at least uko na mtu bwana. Kumbe no wonder Baba T anashinda kila saa akifuatana na Shosho, akimfuata akimfuata, sijui ama unataka kula kapesa kake kaishe ndio mwisho umtoroke, hata sielewi. Mimi ninajiuliza maswali mingi sana. Nini unashinda kila saa ukifuatafuata Shosho? Estoshe unamfungulia account ati ya TikTok. Kai. Yaani ni kitu gani hiyo mzuri yenye umeona huko TikTok sana yenye unaona pia esipite Shosho kwa umri yake shwari, ati unamfungulia account ya TikTok? Hii? Wambea. Mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Na kitakuja kulamba watu hapa. Juu naona venye Watchdog ameanza kufuatilia hiyo mambo. Venye Watchdog ameenda kufuatilia hiyo mambo, venye anaanza kufuatilia hiyo mambo, karibuni kitaanza kuwalamba tu hapa. Sisi tuko tu hapa tunangojea tu hapa kwa mtandao. Tuko tu hapa tunangojea tu hapa kwa mtandao. Tuko tu hapa tunangojea tu hapa kwa mtandao. Juu mimi ninajiuliza maswali. Shosho hampei nafasi hata ya kupumua. Shosho hata akitaka kugeuka tu asema aende akojoe, uko nyuma yake. Gai, Baba T. Sasa waachie mwingine tu nafasi hata kidogo, amoni mjukuu wake. Yaani asiwe kama saizi mnazubaisha Shosho hapa, mwisho mnamuongezea ma pressure, ma stress. Juu sasa hana time ya kupumzika, at least akae chini amoni na familia yake, wamoni mjukuu wao. Hapana, hiyo nafasi Baba T yani amehakikisha amemkosesha hiyo nafasi kabisa. Shosho saizi anafaa kuwa kama ako nyumbani, anatembelewa na marafiki zake, yani wanakuja pale wanakaa kwa boma hata kama ni wiki moja, wengine wanakuja hata wanamkalisha hata kama ni mwezi mmoja. Watakuja wapi? Watampata wapi? Baba T amekuwa Baba T. Kila saa apeleke Shosho kwenye anataka. Kila saa Shosho sijui nini nini. Kila saa Shosho sijui nini. Mpaka umeanza kumchukua mavideo. Eh? Wololo. Wololo. Eh? Sincerely speaking. Hata kama ulichangia basi akachangiwa pesa. Mpatie pesa yake. Shosho ajue chenye atafanya. Akiona ajenge nyumba, ya ajue chenye atafanya. Wacha kushinda ukimfuatafuata hivyo. Mimi naona hapo kuna kitu ingine imejificha hapo. Kuna kitu imejificha chini ya maji na very soon Watchdog anaenda kulipua. Na tuko hapa kusikiza chenye Watchdog atalipua. Juu hapo kuna kitu yenye inaendelea na hiyo kitu sio mzuri. Na naona Shosho mtakuja kumwacha na magonjwa mengi sana. Mtampea pressure. Ulcers. Shosho ajahiru ni kumzungusha, kumzungusha. Funny enough, unaingia ndani ya swimming pool, unaingia ndani ya bahari na Shosho. Wameenda kuogelea na Shosho. Kai, mimi sijaiona kitu kama hiyo. Ati mtu anaenda kuogelea na Shosho. Yaani Baba T kumbe hanangi girlfriend mwenye hata anaweza sema twende nawe Mombasa. Yii? Hata basi Baba T, so ungenitafuta tu uniambie tu KAMACHA, kama uko free twende Mombasa. Tungeenda. Juu sio alikuwa analipa, si alikuwa analipa. Na niko very sure Hiyo ofa, mwenye kutoa hiyo ofa alimuuliza vizuri. Na Baba T ungesema girlfriend wangu fulani tuende na yeye, ungekatazwa, mungeenda na yeye. Sasa kizungumkuti penye iko, mimi penye ninashangaa. Shosho amefunguliwa akaunti ya TikTok. Sasa sijui anataka Shosho afanye nini pale kwa TikTok. Sijui Shosho anataka afanyie nini watu kwa TikTok pale. Shwari. Shosho ni mtu mwenye ambao amegrow life yake. Amefika sasa hivi nataka kumubadilishia life. Yaani amebadilishiwa, yaani Baba T unabadilishia Shosho life completely. Hebu nisaidie kitunguu na nyanya hapo nikatekate kwanza hapa. Yaani unabadilishia Shosho life completely. Yaani sasa pia umeamua kumweka tu kwa mitandao. So wachana na Shosho shwari, Shosho akalime mahindi zake venye alikuwa anafanya. Shosho akaangalie kang'ombe kake. Shosho afanye kazi zake za rika yake. Sasa hiyo umemfungulia akaunti ya TikTok. Wololo. Wololo. Hasa kama amemfungulia akaunti ya TikTok, Sasa unataka afanye nini? Kai. We. Nawaambia Kenya kumewaka, kuna mambo. We. Haki ya Mungu. Unajua kuna vitu zingine zina happen mpaka tena mtu anaanza kucheka. Na unaanza kushangaa. Juu ninashindwa sana. Shosho amefunguliwa akaunti ya TikTok na Baba T. Baba T, songe kaa mbali na hiyo familia sasa. Juu sasa tuchia Chira achia kufa, Chira amezikwa, kaa mbali. Watu waumoni mtoto wao. Ndio naona kila sasa unaanza kublemiwa kwa vitu mingi sana. Jua mwenyewe ndio unasababisha. Tenda wema enda zako. We kama unajua ulitenda wema, we tenda wema enda zako. Lakini saa hizi mimi sijui nini unafatafata Shosho. Na mwisho tutakuja kusikia maneno, either hiyo kapesa kenye ambako kalichangiwa Shosho katakuja kusemekane kalipotea, kalikuliwa. Na mimi nawaambia. Na mimi nawaambia utakuja kusikia hiyo kapesa hakuna. Sasa ndio mtajua mjui. Juu mimi ninashangaa ile, hey! Yaani Baba T sako na bidii ya kufatafata shosho ya Chira. Yaani sako na bidii. Kai, hiyo bidii yenye uko nayo baba, si ya bure. Kuna kitu amejificha hapo katika hiyo bidii, lakini very soon tutajua tu. Tutajua tu. Shika, tutajua tu. Juu unaweza kushangaa sana. Juu unashindwa shwari. Yaani anamfuata kila saa, kila kona, kila pahali anamfuata, kila pahali anamfuata. Shosho yani paka ako karibu kumfuata paka kwa bafu. Nyinyi mnacheza. Ako karibu kumfuata paka kwa bafu. Nyinyi mkiendelea kucheza tu hapa. Ako karibu kumfuata paka kwa bafu penye amefikia. Mimi siwafichi. Jota nyinyi mniambie shwari. Saizi Baba T hii kufatafata anafata shosho. Anamfuatia nini? Sasa shosho anahitaji kupumzika. Hapa hata kama ni mwezi moja shosho kwanza anyamaze, akae kwake, atulie. Ahiri ndani mwake. Mwisho tutakuja kusikia hapa, acha nikwambie tutakuja kuletewa habari mbaya hapa tena shosho. Juu shosho ajahiru. Shosho saizi yeye anafaa kuwe kama anatulia kwa boma yake, mwenye kwenda kumtembelea waende wakamtembelee. Wa? Anyway, mimi sijui nini yanaendelea. Sijui kabisa. Labda nyinyi mniambie. Ama nyinyi mnaona tu ni vizuri hivyo? Baba T venye anashinda akifanya.
Apei shosho nafasi hata kidogo ya kupumzika. Immediately ashafunguliwa akaunti ya TikTok. Shosho na hiyo umri yake. Ama Baba T, kuna venye una feel, be open. Eh? Juu mimi kwanza nimeshangaa venye alienda Mombasa, hakuenda na demu wake, hakuenda na mtu mwenye ambao tunaweza sema ati huyu ni demu wake ama huyu ni bibi yake. Eh? Wa? So guys, hiyo ni umbea mimi nimeleta tu, tuongelelee tu hapa, tujue nini inaendelea. Hata mimi mniambie tu hapo, nyinyi mnaona aje? Juu huyu mama kwa hiyo rika yake, imagine, hata saizi anafunguliwa account, amefunguliwa account ya TikTok. Na hizo mabifu zimetoka pale kwa TikTok, kwa mabifu za TikTok, hapo ndio kumetoka kifo ya Brian Chira. Hakuna kitu ingine hapo. Kwa hizo mabifu za TikTok, hapo ndio kumetoka kifo ya Chira. Na saizi mnafungulia shosh account ya TikTok. Hapo TikTok hakuna rafiki ya mwingine. Hakuna rafiki, hakuna rafiki hata kidogo. Mlikuwa mnaona Chira last time alisema nani mwenye sio best yake? Ana pretend kuwa rafiki yake, lakini wakati Chira alishikwa, akawa anataka dawa zake, alimpigia simu ampelekee dawa, hakumpelekea. Si mlisikia? Hakumpelekea. Hapo TikTok hakuna rafiki ya mtu, hakuna rafiki ya mtu. Kila mtu ako pale kupambana na hali yake. Halafu sasa saa hizi tunaona hati sasa, Tunaona sasa hati sasa saa hizi imekuwa Chira, imekuwa Baba T, yeye ndio ako karibu sana na shosho ya Chira. Baba T. Baba T asipachunga, mnajua kitakuja kumlamba vibaya sana. Hey, sisi tuko tu hapa tu kungoja, tuko tu hapa kungoja. Tuko tu hapa kungoja, mimi siwafichi. Tuko tu hapa kungoja. Na mtakuja kuniambia. Siwadanganyi, mtakuja kuniambia. Kwa sababu saizi imekuwa sasa bako close sana na shosho, hata hawampei nafasi ya kumourn mjukuu wake. How comes and how goes? No. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli? Eh? Si watu wapee mademu zao na time. Watu wapee nini? Wasichana warembo wao time. Wapee time. Hiyo time ya unapea shosho, ustahili kumpatia hiyo time hivyo. Tafuta mwanamke umpatie hiyo time yenye ambayo unapea shosho. Guy. Guy. We? We, inaitwa online. Inaitwa online. Na ukiona Baba T amekwama hapo, wacha niwaambie. Mkiona Baba T amekwama hapo, hapo kuna kitu ametarget. Na mtakuja kuniambia. Hajakwama hapo bure, hajakwama hapo bure. Ah, haki ya Mungu, hajakwama hapo bure. Kabla Chira akufe, Baba T si ulikuwa na mashughuli zako zingine. Yaani sasa zote uliamua tu kuweka tu kando, ufuatane na shosho. Hii? We? Shosho sasa hapo chenye hatujui kama ile kapesa kaka alipewa. Tuliambiwa atajengewa nyumba. Tunangoja tuone. Kama sisi mafans wa Chira bado tuko na hiyo uchungu. Bado tuko tu na hiyo uchungu ya Chira. Unataka kuniambia shosho ameshasahau? Mnamzungusha hivyo? Kama sisi hatuna amani, tunasikia tu tujue ni nini ilisababisha kifo ya Chira. Yaani mnamzubaisha shosho hata asiulize nini ilisababisha kifo ya mjukuu wake. Hiyo ni kama banamzubaisha. Sasa ndio shosho asifuatilie kujua nini yenye ambao ilimaliza mjukuu wake.
Ndio naona kila saa mara bampeleke hivi, bampeleke hivi, bampeleke hivi. Guy, fans, si kwa ubaya. Hapo kuna kitu yenye imejificha na kuna kitu inaendelea na sio mzuri. Lakini mimi ninajua kana kwamba lazima kiliyefichwa kwa siri kitawekwa wazi. Chenye kinafanya kwa giza lazima kitawekwa kwa mwangaza. Na nawaambia very soon. Very soon Watchdog aendelea kufanya uchunguzi. Hai. Sasa Shoshi saizi amefunguliwa akaunti ya TikTok. Kuliko mumwache aomboleze mjukuu wake, Ajue nini mjukuu wake nini alisababisha. Sasa mnamuepesha, mnampigisha makona, makona, makona. Yaani shosho anapigishwa makona kama mja notes. Huyu shosho anapigishwa makona. Guys, mukae rada. Muingie pale TikTok, muone venye shosho anapigishwa makona. Hawataki afunguke macho hata kidogo. Sacha pewa pesa, hawataki afunguke macho hata kidogo. Lakini sisi naye na kina Fani wa Chira ni kina nani? Lazima ukweli tuifuatilie. So guys, wacha tu niwaambie wadako wenzangu, mlike the video, msubscribe na mshare. Yeah, mimi ninawapenda. Nawapenda sana. Tena sana. Tena sana. We. We. Sijui kama mnashangaa kama mimi venye nimeshangaa, juu mimi yenyewe ninazidi nashangaa. Yaani nimeshangaa na ninashangaa. Nimeshangaa. Kwanza venye nimefikia kufungulia shosho ya Chira account ya TikTok. We, nimeshtuka.